Balozi huteuliwa na mtawala, mtawala wa taifa husika au ufalme husika. Huyu ni balozi. Hateuliwake na wananchi. Balozi anateuliwa na mtawala. Maana yake kama ni Yesu anataka kuwa balozi, wewe uwe balozi, ni yeye anakuappoint. Hakunaga demokrasia katika hilo, anakuteua yeye. Balozi ni lazima alisemee taifa husika, lakini balozi asipotimiza masharti anaweza kuenguliwa. Tena bila demokrasia, yule yule aliyemteua ana uwezo wa kusema kuanzia leo wewe sio balozi tena, hufai. Huyu ni balozi. Sifa za balozi. Balozi hataki kuishi maisha yake mwenyewe. Balozi hataki kuishi maisha yake mwenyewe. Balozi ni mtii. Balozi anatakiwa awe anatafuta habari kila siku, yaani habari mpya. Ni kitu kibaya balozi aulizwe Tanzania kuna kitu gani, alafu akose majibu. Maana yake inawezekana asubuhi tu ikifika anatafiti habari za Tanzania. Rais amesemaje? Baraza la mawaziri limesemaje? Bunge limesemaje? Ili apate cha kutamka. Huyu ni balozi. Haleluya. Lakini balozi pia ni wakili, huwa anasimama kama wakili. Balozi huwa anasimama kama wakili. Balozi ndiyo mamlaka yenyewe kamili katika hilo eneo. Manake tukisema kwamba rais wa Tanzania nchini Marekani, manake ni yule balozi wa Tanzania nchini Marekani. Kwa hiyo ni mamlaka kamili ambayo inaishi mahali pale. Balozi, wakili. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Hapa nitakufundisha kidogo kwa habari ya uwakili. Ina kitu kinaongezeka kidogo kwenye ubalozi, lakini kwenye uwakili kuna kitu kidogo kinaongezeka. Kumbuka nakufundisha wewe, sijui kama unanielewa. Nakufundisha wewe ujifunze kitu. Kuna lifestyle unatakiwa ubadilishe kwenye maisha yako. Ukiishi tu kama mtu wa kawaida, maana yake utakuwa oya oya tu, mtu wa makutano tu. Mbingu yani haitakutambua, itakutambua kama mwanadamu. Sasa kiwango cha kuishi tu kwa sababu ni wanadamu, kwa sababu tu tunavuta pumzi, yaani kwa sababu tu tupo, no, inatakiwa ifike mahali ujikatalie, useme kwamba yani bajeti kule mbinguni inapopangwa, Baba wa mbinguni akiamka kupanga bajeti na mimi lazima niwemo. Tena sio bajeti ya kawaida, bajeti ya kitumishi inapopangwa na mimi lazima niwemo. Yes. Umefika mtumishi?
Mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na
Hebu acha kwanza hapo, usimwambie kwa soma kwanza. Inawezekana mtu mmoja likamwingia vizuri. Soma tu hapo kwa kipande.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo.
Hivi akina nani hao wanaambiwa?
Mimi hapa.
Rudia tena, kuna mtu hajaelewa hapa. Tunakosa, yani tunatofautiana uwezo wa kupokea neno. Kuna watu wengine wanafikiriaga kwamba tunazungumzia habari za hapo zamani za kale. Sasa wasioamini tutawapitia tunaporudi, hamna shida. Soma.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo.
Wako wapi hao watu? Bado kidogo hawajaelewa vizuri. Soma.
Mtu na atuhesabu hivi Kuwa tu watumishi wa Kristo.
Aha. Wow, powerful. Endelea.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Awa. Kuna wachache wamenasa huo ujumbe, wanapiga makofi. Mtu na atuhesabu hivi kwamba tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu. Manake kama kuna neno liko mbinguni, taarifa mpya mpya za leo leo kama zimetoka kule mbinguni, tunatakiwa tuambiwe sisi.
Amen.
Ndio maana katika Amosi 3 mstari wa 7 anasema hivi, mimi Mungu siwezi kutenda jambo lolote bila kumtaarifu mtumishi wangu nabii.
Amen.
Inawezekana uelewe vizuri. Aliwahi kumwambia hivi Ibrahimu wakati amepita pale, wamepita malaika akawachinjia ndama, akawapa msoso, akapiga msoso. Napenda sana hiyo nani, hiyo scripture. Unajua kuna wakati mwingine niliwahi kutafakari nikasema, unajua nyama ina nafasi yake. Usifanye mchezo na nyama wewe. Nyama ina nafasi yake, asikudanganye mtu. Wewe ishi hata kwenye ndoa hujanunua nyama. Baba upo? Hujanunua nyama siku kadhaa, utakuwa na vimigogoro kibao. Usifanye mchezo na nyama. Nyama ndio ilimfanya Esau abariki watu, abariki mtu hata kimakosa. Na aligundua kabisa akasema hivi, wewe nakuona kabisa wewe sio Esau. Lakini napoona nyama imenoga hivi afu inanukia na nina njaa, pote la habari, acha nikubariki makosa hivyo afu nipige msosi. Usifanye mchezo na nyama. Nyama ina nguvu wewe. Sasa hata wa malaika walipita nyumbani kwa Ibrahimu, Ibrahimu akasema karibuni, wakachinja bwana ndama, akawachinjia nyama, wakapiga msosi safi. Kumbe hata malaika anapenda nyama. Wakatoa hata unabii uliochelewa kwa miaka kadhaa, wasema mwakani muda kama huu lazima upate mtoto. Nyama, nguvu ya nyama. Wewe unajua kuna watu nafikiriaga kwamba kula kuna sehemu yake.
Amen.
Kauliza hata safari ya Emmaus, Yesu amefufuka. Wanaongozana na Yesu, wanapiga stori, wana maumivu kibao, amekufa mtu tulikuwa tunamtegemea. Akaongozana, akaenda, anawachola tu. Biblia anasema walipofika muda walipoumega mkate, ndipo macho yao yakafunguka, wasema hivi tulikuwa tumjui. Walikuwa wanaongozana, njaa mbaya. Sasa nguvu ya nyama ina kipekee bwana, ni ya kipekee. Hata Mungu mwenyewe anapenda nyama vibaya mno. Hutaki. Nenda kasome Biblia, Nuhu alipotoka kwenye safina. Biblia inasema alichinja, alitoa sadaka, alichinja kondoo si ng'ombe mzuri. Au Biblia inasema Mungu aliponusa ile harufu, alipovuta ile, akavutiwa kutoka mbinguni. Alafu akasamea hata dhambi ambazo bado tulikuwa hatujatenda. Akatoa msamaha wa milele sababu ya nyama.
Amen.
Wewe usinicheke mimi nikila nyama bwana. Wewe. Nyama ina nguvu yake. Okay. Sasa alipofika pale, baada ya pale conversation zote na unabii umetoka, Mungu akamwambia hivi, akasema nimfiche jambo rafiki yangu Ibrahimu. Nimfiche jambo. Niache kumnong'oneza rafiki yangu, yaani mtumishi wangu kabisa, nisimwambie ninachokwenda kufanya kule Sodoma na Gomora. No, ni lazima nitakuwa na msaliti huyu rafiki yangu. Sasa naposema mtu na tuhesabie kuwa sisi tu watumishi, mawakili wa siri, maana yake kuna maneno mengine yale yanayopangwa, ajenda zinazopangwa mbinguni, Mungu atasema na nani? Atasema na mimi ambaye nimekubali kuwa balozi wake. Maana yake kuna tatizo katika eneo fulani, yeye mimi niliyeteuliwa kuwa balozi lazima niwe wa kwanza kunong'onezwa, Bwana, mahali hapo si pazuri.
Amen.
Na kuna kuaga na network maalum, wanakataka hata kupiga picha. Nenda kwenye ubalozi pale kajifunze discipline iliyopo pale. Picha zinakataliwa, usipige. Naenda wapi?
Yaani maana yake kuna fence moja hivi, kuna ulinzi fulani hivi, alafu nawekea security, alafu ni mbinguni. Maana yake kuna nidhamu fulani hivi, kuna watu hawataki kukusogelea. Kwa sababu gani? Wakiingia pale watakuwa wanaingia mbinguni. Wachawi hawezi kukatisha hilo eneo kwa sababu lina ulinzi maalum. Yupo balozi wa mbinguni.
Amen.
Kama wabaya wanaingiaga mbinguni, wataingia na kwako. Kama uchawi unalogaga kule mbinguni, wataloga na kwako. Kuna tenzi moja anasema, nayani kutema shaka sawa sawa na wewe. Hebu rudia tena. Nayani kutema shaka sawa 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 na wewe. Maana yake ni kwamba kama wewe Bwana unapataga mashaka, na mimi nitapata mashaka. Utakapopata hofu, na mimi nitapata hofu. Yaani utakapokuwa na uoga, na mimi nitapata uoga. Yaani kwamba kile unachokifanya wewe, ndio maana nasema na wimbo unasema hivi, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe. E Bwana, Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yani kutema shaka sawa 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 na wewe. Ladha nzuri kabisa, maisha mengine kabisa. Yaani unaposikia duniani kama mbinguni, hiyo ndio maana ya duniani kama mbinguni. Unamwakilisha mtu yuko ndani yako, yeye ambaye watu hawamuoni. Ndio maana kuna watu wengine, falme zingine zikija, kuna wakati nasema kwamba tukija tunakutaga moto, wewe hujuagi huo moto unafika wapi, unaanzeje? Mimi niliwahi kukoka moto? No, sikokaji moto. Nani amekoka moto? Maana yake kuna mamlaka mbinguni imehamia pale mahali, hapaingiliki. Kuna fence ya kutisha. Sasa watu siku hizi wanataka yatokanayo na ufalme wa mbinguni, alafu ufalme wa Mungu hawataki kuishi na yeye, hawataki, ila wanataka wao wanakuja kupata kile ambacho kinapatikana kutoka kwa watu wanaoishi na Mungu. Ndio maana hata mnadanganyika. Ndio maana kukutana hata na watumishi wenye hila. Wapo watu siku hizi wanasema ili ufunguliwe unatakiwa utoe ng'ombe. Ng'ombe hawatanii au hela inayolingana na ng'ombe, anataja na bei kabisa ili uhudumiwe. Ili iwe fundisho. Tunatamani waendelee. Tamani waendelee ili wavivu wavivu mpaka watakaponyoka. Kwa sababu hawataki kukaa na ufalme, kukaa na Bwana hawataki. Ile dada jana alisema kwamba niliwahi kusoma malezi na makuzi, alafu sikumaliza, sijui yuko wapi. Dada yuko wapi? Punga mkono kama umekuja. Aona leo hujaja, leo hajaja.